Bodaboda wilayani Mbinga wanayo changamoto ambayo inawakabili. Hawapa ni baadhi yao wanaeleza changamoto hiyo.
Mimi naitwa Samuel Aule, ni BODABODA toka soko kuu Mbinga. Kikubwa ambacho sisi BODABODA wa Mbinga tunakihitaji kwa muda mrefu, kilio cha BODABODA wengi ni kuhitaji uongozi ulio imara, ulio thabiti, na kikubwa zaidi wakihitaji ufanyike uchaguzi mkuu ili waweze kupata viongozi wao ambao watawatumikia kwa moyo wote, watafanya kazi kwa ushirikiano na kuweka mambo yote yawe mazuri. Hao viongozi ambao wapo madarakani, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo, nilikuwa mjumbe pale, lakini kisheria, kitaratibu hatuko madarakani, ila mwenyekiti bado analazimisha ikanike, bado anaongoza, sababu uchaguzi tulifanya 2012 na katika katiba ambayo tuliiunda pale ilikuwa ina vipengele kusema kila mwisho wa mwaka tutakuwa na mkutano mkuu, lakini toka mwenyekiti achaguliwe 2012 hajawahi kuitisha mkutano mkuu wa wanachama mpaka mwaleo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo katikati yamefanyika na yametokea, wanachama wote hawana taarifa. Kwa hiyo mimi kama mjumbe, BODABODA wengi wamekuwa wakiniletea malalamiko ya kuhitaji ufanyike uchaguzi mkuu ili waweze kutatuliwa changamoto zao ambazo zinawapata humu barabarani na mambo mengine katika kujenga umoja wetu na maendeleo ya BODABODA kiujumla.
Staunja BODABODA soko kuu Mbinga kwa Mudi Genge. Refu sana tunalalamikia hili swala juu ya uongozi, hatufanikiwi hili swala. Kila tunapohitaji swala hili hatuelewi linaishia wapi mpaka hivi sasa.
Lakini kiongozi si yupo, mwenyekiti si yupo. Kuna mtu anaitwa Kashingo.
Kiongozi muda wake ulishapita, tuwezi kusema kama yeye sasa kiongozi kwa sababu muda wake ulishapita.
What?
Katiba yetu inasema kwamba miaka 3 tunachagua uongozi. Mpaka hivi sasa kiongozi wetu sisi sio kiongozi, alikuwa kiongozi.
Yeye alichaguliwa mwaka gani?
Alichaguliwa mwaka 2012.
Haya, sasa ngoja nionane na mwenyekiti katika ofisi yake hapa nisikie nini ambacho anakieleza.
Naitwa Emmanuel Ndomba, ni mwenyekiti wa waendesha pikipiki wilaya Mbinga.
Kuna tuhuma ndugu mwenyekiti kwamba jambo la uchaguzi limefanyika muda mrefu sana hapa. Wao wanadai toka mwaka 2012 haujafanyika uchaguzi wa mwenyekiti, na pengine wanaona sasa tabu kutambua uongozi wako.
Tuhuma sio za kweli, manake umoja kama umoja wa waendesha pikipiki umesajiliwa mwaka 2014. Toke hapo tulikuwa tu na vyama vidogo vidogo, manake huu umoja umeundwa na vyama vilivyosajiliwa. Kuna cha Wapimbi, kuna Wabombi, kuna Ndoya Yebo na vyama takriban kama 10. Hivi vyama kwa pamoja ndio vikaunda huu umoja wa wilaya ambao tulikuwa kwanza na uongozi wa mpito, alikuwa Haji, kulikuwa na Haji na bwana mmoja anaitwa Ima na Kanje kama katibu na mwenyekiti wake kama viongozi wa mpito. Baada ya kusajili huu umoja 2015 ndio tukafanya sasa ule uchaguzi mkuu wa huu umoja wa waendesha pikipiki. Kwa hiyo 2015 nikawa nimechaguliwa, na katiba yetu inasema ni miaka 5 mtu kukaa madarakani. Kwa hiyo 2015 kachaguliwa, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ndio tunamaliza huu taratibu, tunaangalia sasa watu wengine.
Okay, sasa wengi wamekuwa wakisema kwamba pengine umekaa madarakani muda mrefu na hakuna mchakato wote wa uchaguzi unaoendelea. Jambo hili likoje nalo pia?
Bwana, kila kitu huwa kinakuwa kina utaratibu wake. Huwezi ukaitisha uchaguzi kabla muda wa uchaguzi haujafika. Ndio maana tunaishi kwa maana ya katiba. Katiba ndio muongozo wa kila kitu. Miaka 5 madarakani, isipo kama likitokea tatizo, kiongozi anaweza kaondolewa kutokana na tatizo ambalo lililopo. Kwa hiyo siwezi nikavunja katiba niitishe uchaguzi kabla ya muda haujapita. Ina maana itakuwa katiba inanibana. Unaitishaje uchaguzi wakati muda haujafika?
Kutokana na mkanganyo huu, nimemtafuta mwasisi wa chama cha waendesha pikipiki wilaya ya Mbinga atupe ufafanuzi.
Kwa majina naitwa Alhaji Musa Ramadhani ambaye nilikuwa mwanzilishi wa umoja wa waendesha pikipiki wilaya ya Mbinga. Uongozi wangu ulianza 2013. Wakati tunaanzisha ule uongozi wa umoja wa waendesha pikipiki, kwa sababu tulikuwa tunaanza kuuanzisha, na ile programu baada ya kuianzisha ilikuwa ni muunganiko wa vyama vya waendesha pikipiki kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tulianza na vyama vya waendesha pikipiki, vikundi vya waendesha pikipiki vipatavyo visivyozidi 4 au visivyozidi 6. Kwa hiyo baada ya kuanza vile vikundi, tukawa tumekaa tukakubaliana, tukasema tuna kila sababu ya kuanzisha umoja wa waendesha pikipiki ili tuweze kuipata sauti moja kuwakilisha katika wilaya ya Mbinga, ukiondoa vile vikundi vidogo vidogo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza 2013 Na baada ya hapo uongozi wangu uliweza kukoma 2014.
Na pengine sasa baada ya hapo kuna kiongozi ambaye ameingia madarakani na tumezungumza pia na baadhi ya bodaboda, tumezungumza na yeye mwenyewe. Kwanza katiba anasema inaeleza miaka 5 ya uongozi. Ili sijui unalizungumziaje mwasisi?
Ilikuwa nasema baada ya kukaa kuiandaa, muda wa uongozi ulikuwa unatakiwa ukome kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo baada ya mimi kumaliza muda wangu wa mpito, sikuweza tena kutaka kugombea, badala yake niliandaa uchaguzi, na pindi nilipoandaa uchaguzi wagombea wakajitokeza, tukawapa dhamana kugombea na wakagombea, na mwenyekiti akapatikana mnamo 2014. Takribani mwezi wa 5 wa 6 ndipo uchaguzi ulikuwa umefanyika.
Na pengine utaratibu ambao uliuacha wewe kikatiba, sasa ilitakiwa kiongozi akae kwa muda gani mamlakani?
Utaratibu ambao ulikuwa upo kikatiba, alitakiwa akae madarakani miaka 3. Kwa maana uongozi ule ulikuwa umepatikana 2014 na ulipaswa kukoma 2017.
Lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza bado mwenyekiti huyu yupo na jopo lake lote la uongozi. Sasa nini ambacho kimetokea pengine hapa katikati, mwasisi hujaona namna ya kuingilia kusaidia hili jazi?
Changamoto nimeziona ni nyingi zimejitokeza, lakini nimeshindwa kuingilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule umoja ulikuwa unatengenezwa na vikundi vya waendesha bodaboda ambavyo vimesajiliwa kisheria. Kwa hiyo vikundi vile, baada ya kufuatilia, vikundi vyote vimekufa. Na uongozi ule wa umoja wa waendesha pikipiki la Mbinga ulikuwa unaonyesha unaweza ukakoma muda wote endapo vikundi vya waendesha bodaboda vyote vitakuwa vimefanyaje? Vimekufa. Kwa ina maana kama vikundi vyote vimekufa, ina maana hapawezi tena kuonekana uongozi wa nini? Wa umoja wa waendesha pikipiki. Kwa hiyo ule umoja ulitakiwa ukome baada ya miaka 3. Endapo vikundi vyote vitakuwa vimekufa, basi jukumu linalofanyika, kama kuna kikundi kingine chenye uwezo wa nguvu, chenye nguvu, ndio kinaweza kikatengeneza program ya kuendeleza ule uongozi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini yawezekana ni ubinafsi wa kushinda mtu aliyekuwepo madarakani kuandaa utaratibu wa uongozi baada ya kumaliza muda wake, na kushindwa pia kuvifufua vile vikundi ambavyo vimekufa.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.